Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Kama kiashiria kinavyoonyesha, sasa hivi ni wasaa wa kamanda wa mkoa wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley katika dakika 5 za kamanda. Habari ya asubuhi kamanda.
Salama tu, habari nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora tunaendelea kuwa shwari. Hakuna matukio makubwa sana leo ripotiwa. Kuna tukio moja tu ambalo ni matukio huko maeneo ya Sikonge. Ni kwamba tulikuwa na kosa, kuna kosa moja la kuingia katika hifadhi kule maeneo ya Sikonge bila kibali. Huko katika hifadhi ya taifa ya Mpemba Mpasi, kata eneo la Mibono, kata ya Kapanga, tarafa ya Sikonge, wilaya hii ya Sikonge, mkoa wa Tabora, askari wa kikosi dhidi ya ujangili KDU kutoka Tabora walikuwa doria, walifanikiwa kukamata ng'ombe 600 wakiwa ndani ya hifadhi hiyo ya kule Sikonge, ambapo wachungaji wa ng'ombe hizo walikimbia na kutelekeza mifugo na waliwakamata na kuwa chini ya ulinzi ili kuwasubiri wenye mifugo ili waweze kuja kulipa faini yao. Kwa hiyo tarehe 12 mwezi wa 3 karibia majira kama saa 7 za mchana, kundi la wafugaji wapatao 20 walifika eneo hilo wakiwa na silaha za jadi, mikuki, fimbo na mapanga, ambapo walifanya vurugu kubwa kwa lengo la kukomboa mifugo yao ambayo ilikuwa imekamatwa na askari wa hifadhi wa KDU, na kupelekea ndugu anaitwa Maweda Ndama, miaka 27, huyu ni Msukuma, mkulima wa Mkondamoyo, kujeruhiwa kwa risasi ya mguu wa kulia chini ya goti na kulazwa hospitali ya Misheni Sikonge. Huyo alijeruhiwa kwa sababu alikuja kuzikomboa za ng'ombe ambazo zimekamatwa na hao walinzi wa hifadhi. Chanzo cha kupigwa risasi kwa huyu mfugaji ni kukamata mifugo yake kwenye hifadhi. Watuhumiwa 14 wamekamatwa na jeshi la polisi pale Sikonge wameshafungua jalada na wanaendelea kufanya uchunguzi tukishirikiana na hao watu wa KDU ambao ni wahifadhi wa ule msitu kule. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi, baadaye wale ambao watahusika watapelekwa mahakamani mara moja. Kwa hiyo tunafanya kuchunguza kufahamu ni bunduki gani ambayo imetumika na kwa sababu gani. Na tulikuwa na silaha aina ya SMG na shotgun 3 na pistol 1, zote zimefyatua risasi. Kwa hiyo tunachunguza ni ipi ambayo imepiga risasi. Kwa hiyo tunaendelea shwari na tunaendelea na misako mbalimbali kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama kabisa.
Tunakushukuru kamanda na tukutakia asubuhi njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.